Bwana amefanya, na tunamshukuru sana ya kwamba ni yeye ndiye anayefanya mambo. Na jioni ya leo tunasema ni asante. Nimeona ametunyunyuzia mvua kidogo tu ya kutoa baridi nyingi na pia ya kuweza kutoa angalau vumbi katika ardhi yetu hii. Mungu anajua ni wakati gani angependa kutubariki, ni wakati gani angependa kutusaidia kwa vyovyote vile. Kwa hivyo nashukuru sana, Mungu wetu awabariki kwa enyi ambao mmefika na wenzetu ambao pengine kwa njia moja ama nyingine wako njiani, bila shaka wataambatana pamoja nasi. Leo tunajifunza Biblia na somo letu ni Biblia. Tunajifunza Biblia, lakini somo letu ni Biblia, ambao tulianza hapo tukisema Wagiriki wanaita nini? Biblios. Maana yake ni nini? Kitabu. Na Waingereza wakasema ni Bible, ambao bado ni book. Na tunashukuru Mungu sana. Tulifanya kidogo tukaangalia vitabu ambavyo viko katika Biblia, kwa maana asante. Basi kukawa na hali hiyo ili tuweze kujua Biblia yetu. Tuliona vitabu viko katika Agano Jipya na kitabu hicho kinaweza kupatikana katika Agano la Kale ama Agano la Kale. Kwa maneno mengine tulisema hivi vitabu vinaungana pamoja. Kama ni unabii inadhihirika katika Agano Jipya. Agano la Kale ni kama uvuli wa Agano Jipya. Agano Jipya ni utekelezaji halisi. Agano la Kale ni kama kivuli na inaonyesha kile ambacho itafanyika katika Agano Jipya. Unabii zote ambazo zilitabiriwa, pengine zile ambao bado hazijatimilika, kama kurejea kwa Yesu mara ya pili haijatimilika, lakini zingine zimetimilika katika Agano Jipya. Hivi vitabu vinaungana na tunashukuru Mungu. Tulisema Biblia ina vitabu 66 na 39 ni Agano la Kale, 27 ni Agano Jipya. Na tuliangalia baadhi ya hizo vitabu tukaviangalia sana na tunashukuru. Leo tunataka tuingie mahali fulani. Unaona, katika hali hiyo ndio tulipata hiyo kitabu ambayo inaitwa Volume of the Book. Volume of the Book ambayo tulisema ni nini? Chuo cha gombo la chuo, gombo la chuo. Na tunavipata ya kwamba hiyo ndio kusanyiko ya mavitabu. Na Isaia akasema ni gombo la chuo, na ni vizuri tuweze kuelewa mambo haya. Kuna kingine ambayo ilikuwa imetajwa hapa, the little book, inaitwa the little book, kitabu kidogo kinapatikana katika Ufunuo, mlango ni wa 10. Kitabu kile ambacho ni kidogo. Na katika asante, hiyo ilikuwa ni Yeremia, gombo la chuo.
Isaya haina gombo la chuo. Ina asante kwa hiyo. Ninataka tuangalie katika Ufunuo mlango wa 10. Hii ni kufanya recapitulation, a quick recap ya yale hatukutaja ili tuingie sasa kwa kile ambacho tunataka kutaja. Hapo ni ile ambayo tuliangalia hapo awali, Revelation 10 verse 1 and verse 2, or if you can just put verse 2 in the interest of time. Katika Ufunuo kuna hiyo kitabu nilitaka mjue kidogo, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Nilitaka kwa haraka sana to touch, we just want to touch base on this, ya kwamba Yohana akiwa anaandika akiwa katika kisiwa cha Patmo, mahali ambapo palijaa na mawe, walimchukua kumtupa huko ili wamtese, lakini akili ndogo ya binadamu huwezi kulinganisha na yule muumba wetu aliyetuumba. Walidhani wanamtupa katika hiyo kisiwa, yani Island of Patmos, kisiwa cha Patmo. Walidhani wanamtupa wamtese, kae huko peke yake na njaa. Na kwa wale ambao wanajua mambo ya kisiwa, unajua island imezingirwa na maji na unawachwa peke yako huko. Na island ina vitu vingi sana. Saa zingine mamba anakuja kuota jua pale, saa zingine ni nyoka wanakuja mahali pale. Kuna vitu vya ajabu ajabu. Kwa hivyo kisiwa sio mahali tu unadhani ni sawa, lakini alipotupwa pale, Mungu akashika usukani, na hapo hapo akaanza kumfungulia Yohana na akaanza kumwonyesha mambo ya mbingu, mambo ya siku zijazo, mambo mengine ambayo yamepita, kwa sababu kitabu hiki Ufunuo inazungumzia past, present and future. Kitabu hiki kinazungumzia yale yaliyopita, yale ambayo bado yanatendeka na yale ambayo yajayo. So hapa tunasoma hiyo ya kwamba huyu alibeba ni malaika mkuu. Mara nyingi katika Biblia ukisikia malaika mkuu, ujue huyo anaweza kuwa ni nani? Yesu. Ameshika Biblia, ameshika wanasema kitabu kidogo, na ameifungua, na anasema ya kwamba mguu wake wa kulia imekanyaga bahari na mguu wake wa kushoto imekanyaga nchi kavu, ardhi imekanyaga nchi. Sasa maana ya hiyo ni nini? Kwa maana asingependa kuenda kwa ufafanuzi nyingi, maana hiyo ni hii: kitabu hicho kimejaa na vitu vingi. Kama ungeweza kuendelea katika mlango wa 10, unaweza kusikia kitabu hiki kimejaa na wema na kumejaa na mabaya. Wema ni ghadhabu ambao watu watapata hukumu, na hiyo ni ubaya, lakini wema ni yale ambao watu watapata. Hicho kitabu kimefunguliwa. Kwa hivyo wakati unafanya mambo pasipo kuangalia na kukanyaga kwa bahari na mkono, na mguu wa kulia inamaanisha nini? Inamaanisha shida, dhiki, Tabu, mikosi na mikasa, bahari. Kwa maana bahari haitulii, bahari inachafuka, na bahari ina vitu vingi, inayumbayumba. Hakuna bahari ambayo imetulia. Na mguu wa kuume ukikanyaga bahari, ya kwamba ana uwezo na mamlaka juu ya nini? Ya bahari. Na mguu mwingine ikikanyaga ardhi, pia ana uwezo na mamlaka juu ya ardhi. Bwana asifiwe. Huyu malaika mkuu amebeba chuo, amebeba kitabu, na hapo awali walikuwa wanaita scroll. Kitabu hiki kimefunguliwa na ina vizo vitu viwili, hukumu ama mchafuko, na kuna nchi kavu ambao kuna utulivu. Na kwa hizo vitu zote huyu malaika mkuu ambao kibibilia ni Yesu ana mamlaka juu yao. Ukienda sana katika kitabu cha Yohana mlango huu wa Ufunuo mlango wa 10, utakuta ya kwamba wanamwambia Yohana. Unajua wakati huo, wakati Yohana yuko katika uwepo wa Bwana na yuko katika island, yuko pale kiziwani, hata kama nyoka ingekuja, kama mamba ingekuja, uwepo wa Mungu ilikuwa ni dhahiri, hawangeweza kuguza Yohana. Hakuna mnyama alimguza Yohana mahali pale. Yohana ukiangalia mlango wa kwanza anasema it was on the Lord's day. Ilikuwa ni siku ya Bwana na uwepo wa Mungu ukawa umejaa mahali pale. Nasema hivi wapendwa, vita, shida hizi zote sio majeshi, sio akili, sio hekima ya binadamu, wala sio uchumi. Ni Mungu anashikilia na ana uwezo juu ya haya, juu ya nyakati zote. Each and every season are under his control. Kitabu hicho kidogo, the small book, hicho kitabu, the little book, utakapoenda nyumbani na ukisome utakuta Yohana aliambiwa kula, kula. Alipo ihila, Swahili sanifu nadhani, alipo si alipoikula, alipo kila. Yani kwa wale ambao Elder Jennifer, ni kila ni kukula. Sasa alipoikila inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ilikuwa tamu kinywani mwake, lakini kule ndani Gertrude, it was sour. Kwa tumbo ilikuwa nini? Sawa. What is sour? Chachu. Kinywani ni tamu, lakini baada ya kuhila kina chachu ndani. Bwana asifiwe. Mniruhusu nisiende. Nikianza hiyo nitajikuta nimepotoka, nisifanye yale ambayo nilikuwa, lakini kitabu hicho nilitaka mkielewe, hatukuiguza wakati ule. Bwana asifiwe. Siku nyingine tutairudia vizuri ili tuangalie. Inaitwa The Little Book. Kwa Kiswahili inasema kitabu kidogo. Na it's not as little as you'd think. Sio kidogo vile unafikiria. Bwana asifiwe. Ndio kwa sababu tunataka tukule neno. Tukule neno. Tusicheze na neno. Nafasi yako uweze kuwa na nidhamu nzuri ya kula neno.
Last week tuliangalia the Word of God na tukaangalia sehemu hiyo mbalimbali. Leo tukawa the Word of Life, tuliangalia the Word of God ina majina mengi. Wale waliokuwako, it is the Word of God, and again inajulikana kama the Word of the Lord, hiyo bado ni neno la Mungu. Tena inajulikana kama the Word of Christ, hiyo bado ni neno la Mungu. The Word of Truth, neno la kweli, bado ni neno la Mungu. The Word of Faith, neno la imani. Na hizo tulisoma ya kwamba hili neno ina majina kadhaa. Bwana asifiwe. Ili usije ukatatanika mtu akisema the Word of God na mtu akisema the Word of Christ or the Word of the Lord, usije ukatatanika. The Word of Life, the Word of Truth, the Word of Faith. Majina hayo yote ni Biblia. Bwana asifiwe. Ningependa, kwa hivyo hiyo nimeguza tu hivi, pengine unaweza kupata pengine baadaye. Leo ninataka tuangalie kitu. Leo ningependa tuangalie kitu. Bado tuko katika Biblios. Leo tungependa kuangalia the symbols of the inspired book. The symbols. Symbols ni nini? Ni mifano ama nini? Ni mifano ya neno hili. Tuna mifano kadha wa kadha. Symbols. Literally, is that the new, ni mfano? What is it? Symbols. Eh? Mifano. Tuna mifano kadha wa kadha wa Biblia hii. Ya kwanza, mfano wa kwanza, the word is like fire. Neno hili ni kama moto. Jeremiah 23 and verse number 29. Nani tunaijua hapo vizuri sana. Neno ni kama moto. Yeremia 23:29. Neno ni kama moto. Biblia inasema hivi, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande. Neno la Mungu ni kama nini? Moto. Inawasha. Moto hii inaweza kuchoma, it burns. Moto hii inaweza kudevour, kuharibu chochote. It burns. Hii moto, it cleanses, inatakasa. Moto wa Mungu sio tu kubomoa peke yake, lakini pia inasafisha. Moto pia inapeana nguvu. It is a life force. Kwa hivyo Yeremia akaona hii. Habari gani nyingine? Yeremia 5:14. Yeremia 5:14. Neno ni kama moto. Usicheze na neno hilo, usicheze nayo. Kwa sababu hiyo Bwana, hiyo ni Yeremia 5:14, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mmesema neno hili, tazama, nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawakuwa kuni, nao moto utawala. Kiswahili. Au watu, inasema watu hawakuwa kuni. Yaani hata kama itawachoma haimaanishi watu walikuwa ni nini? Kuni.
Lakini bado moto itawala, yaani itawakula. Bwana asifiwe sana. Yeremia 5, hiyo ni Yeremia 5:14. Neno la Mungu linaweza kuwa moto uchomao. Anaweza kuiweka katika kinywa chako na kiwe nini? Moto. Anasema hao watu hawakukuwa kuni ili wachomeke, lakini moto iliwahila, iliwakula. Watu hawakukuwa nini? Kuni, lakini moto wa Mungu aliweka katika kinywa cha Yeremia, ikawa ni kama nini? Moto. Ndio nasema ndugu yangu, usicheze na neno hili, ni kama nini? Moto. Huko nyumbani, baada ya kukaa hapa sana miaka nenda rudi huko, nikaenda kutembelea jamaa nilikuwa nawashuhudia. Sikujua na sijawahi kuona mama yake. Kufika kwenye mahali inaweza kuwa ni kama gate. Huyo mama alikuja akaniambia, toka, toka, enda. Huyo unataka yuko hapa, enda, enda. Nikasikia muwasho ingine ndani, nikasema ni huyu ni pepo ama ni nini? Si, kwa maana hata kuna mtu aliniambia ni mtu wa namna gani, lakini niliondoka kwa sababu niliheshimu huyo rafiki. Lakini kwenda nyumbani na kuuliza, wakaniambia huyo alipotea nje, anakuanga ni kama mganga, anakuwa sijui nini, anatumia mapepo hapo kwa hiyo boma. Hata tunashangaa hukujua hapo hakuna mtu ambaye ni wa Mungu anaingia, maana mapepo yanazungumza na yeye na wanamwambia huyo hatumtaki. Kwa hivyo mimi nilikataliwa na nikatoka tu, lakini nilijua huyo mama ana shida. Sikia, ndio kwa sababu ukiwa umekaa katika neno hili inaweza kuchoma. Neno inaweza kuchoma vitu mbovu ya shetani. Utakapokuwa na imani, na mimi ninaona mara nyingi watu wanasema, oh, tumpelekee pastor, tumpelekee pastor, No, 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 no. Na wewe ni nani? Biblia haikusema ya kwamba ni pastor tu ndio kinywa chake kinaweza kuwa na moto. Hata wewe kinywa chako kinaweza kuwa na nini? Na moto ya neno la Mungu, bali linaweza kuchoma nguvu za giza. Can somebody say amen? Hili neno moto bado inapatikana katika Ezekieli 37. Ezekieli 37 mstari wa 7. A life giving force. Inasafisha na pia pamoja na hayo, Ezekieli 37 mstari wa 7 inaleta nguvu. Neno hili linaleta nguvu. Biblia inasema hapo katika Ezekieli 37 mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Neno hili ikawa akiwa Ezekieli nabii akiwa anainena, kukawa na mshindo na tetemeko. Na saa zingine neno hili linaweza kufanya kuwe na mshindo mkubwa. Ikiwa na tetemeko na mshindo ni kama kilio cha kitu kimeanguka. Neno hili linatetemesha. Neno hili, nguvu ya giza haiwezi kuistahimili. Can somebody say amen?
Hiyo ndio kwa sababu tunataka tujue hili neno. Hakuna nguvu ya shetani inaweza kuistahimili. Never. Nguvu hii ina neno hili, it has life. It is giving us force. We have the authority over the works of the enemy through this word. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo sehemu moja ni ya kwamba the word is like what? Fire. Neno hili, kwa maana leo tunaangalia kitabu hiki, ina mifano ama inalinganishwa na vitu vingi. Ya kwanza, the word is like fire. Ya pili, oh, of course hapa pia it purges. Inaweza mambo ambayo inaweza kusafisha na kutakasa baadhi ya mambo ambazo haziko sawa, inaweza kusafisha na yoshe kando. Ya pili, kile ambacho kinaweza kuwa kama mfano ama inalinganishwa, the word of God is like hammer. Asante, asante. Hammer. Wangapi wanajua hama? Hama sio tu uhame utoke. Hama ni nini? Nyundo. Neno la Mungu ni kama nini? Nyundo. Tuliisoma pale katika Yeremia 29 mstari wa 23 mstari wa 29. It smashes and demolishes evil things. Ni kama nyundo inagonga na kupasua vitu katika vipande vipande vidogo. Tena katika Yeremia 50 na mstari wa 23, bado katika nyundo hapo. Yeremia 50 na mstari wa 23. Biblia inasemaje? Biblia inasema hapo ya kwamba imekuwaje nyundo ya dunia yote kukatiliwa mbali na kuvunjwa? Imekuwaje Babeli kuwa ukiwa katikati ya mataifa? Anatoa mfano ya kwamba Babeli zama hizo katika hiyo dunia, Babeli ilikuwa ni kama nini? Nyundo. Na anasema imekuwaje nyundo ya dunia yote kukatiliwa mbali na kuvunjwa. Kukatiliwa. Mimi nadhani kukataliwa, lakini kukatiliwa na mbali na kuvunjwa. Babeli ilikuwa ni kama inatawala mataifa hayo, ikawa ni kama nyundo, ilikuja ikatawala sehemu mbalimbali. Waliochukua Israeli wakaipeleka katika exile ni watu gani? Ni Babeli ama ni watu gani? Wasomaji wa Biblia, wasomaji wa Biblia na habari gani wasomaji wa gazeti? Babeli ilishindwa, ilikuwa ni kama nyundo duniani, lakini kuna nguvu ingine, kuna nyundo ambayo inaweza kuja na ipasue hiyo nyundo ya dunia vipande vidogo vidogo. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni nyundo, imefananishwa na nyundo. Niende tena tuendelee ingine. Biblia, neno la Mungu linafananishwa nini? Inafananishwa na taa. The word is a lamp. Zaburi 112, 119, pardon me, mstari wa 105. Psalm 119 verse 105. The word is a lamp. Neno ni taa. It's an instrument of light, and illumination is the darkness, in the darkness. Illumination in the darkness.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni taa. Habari gani? Habari gani? Zaburi hapo tu 119 na mstari wa 8. 119 mstari wa 8 inasemaje? Inasema, nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Kwa maana nataka kutii neno la Mungu. Habari gani nyingine? 119 mstari wa 130. 130. Neno la Mungu. Neno la Mungu ni ajabu sana. Zaburi 119 mstari wa 130, 130, verse 130. Kufananisha maneno yako kwa tia nuru. Kufafanusha maneno yako watia nuru na kufahamisha mjinga. The entrance of your word gives light. Kufafanusha maneno yako kwatia nuru. Ukiwa na neno la Mungu una nuru. Na hata mtu mjinga ambaye hajui A, B, C, D ama A, B, C, D, hata kama hajui, lakini akiwa na neno la Mungu, huyo mtu ni wise kuliko profesa. Bwana atukuzwe. And that is the truth of the matter. Habari gani? Mithali 6:23. Mimi naangalia tu, the word is alarm. Neno ni taa, ni nuru, ni taa, ni nuru, whichever way. Zaburi, no, Mithali 6:23. Biblia inasema maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Maneno, maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Wapendwa, neno la Mungu ni tamu, kwa maana inakuhekimisha, inakuonyesha njia hata wakati kuna giza. Wakati wengine wanataka kukuinfluence, wanataka kukuvutia uende kivingine, wewe ukiwa na neno la Mungu utakuwa na hekima. Ukiwa na neno la Mungu utakuwa na nuru, na nuru ikiwepo, giza haiwezi kustahimili nuru. Hata ukiingia mahali ambapo pana giza, lakini mara tu uwashe taa hivi, nuru atatoroka automatically. Sio lazima uambie nuru toka, riswa, nuru riswa. Hakuna kitu kama hicho. Nuru inatoka with the immediate effect, with the quickest jet that has never been seen. Bwana asifiwe. Nuru inakaa, ikiingia giza inatoka haraka. Tungependa tuwe na nuru ama taa. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kwa hivyo neno la Mungu linafananishwa na taa. Lingine, neno la Mungu linafananishwa na kioo, mira, kioo, kioo. Yakobo 1:23, James 1:23. Neno la Mungu linafananishwa na kioo, mirror. It reveals to us what we are and what we can be in God. Atuonyesha vile sisi tulivyo na pia vile kile ambacho tunaweza kuwa ndani ya Mungu. Yakobo 1, yani James 1:23, Biblia inasemaje? Biblia inasema hapo ya kwamba bado hujaipata. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Wewe utaendelea na maneno mengine hapo. Unajiangalia kwa kioo kabla hujatoka, unapiga dansi mbele ya kioo, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unajipodoa podoa, lakini ukitoka hapo umesahau. Umesahau. Neno la Mungu ni kioo, inatuonyesha vile tulivyo. Ndio kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, na tutaiangalia hapo pengine, kwa sababu inakata upande huu na inakata upande ule, haiangalii tu upande mmoja. Neno la Mungu ni nzuri na ni tamu. Ningependa tuangalie tena nyingine. Neno la Mungu imelinganishwa na maziwa, wengine wanaita chigo iria chak, sijui wataita mnahitaji maalum marima, marima. Haya, asante. Neno la Mungu ni marima, ni maziwa, ni iria, ni chak. Neno la Mungu ni amabere. Haleluya, amabere. Watu gani ambao sijataja majina yao? Watu gani? Wakamba wanahitaje? Asi mwa wamusi webamwa ndeia iya iya hiyo ni rahisi iya ndeia ndeia. Amen. Kwa hivyo neno la Mungu ni nzuri, it nourishes. Wewe angalia katika waraka wa kwanza wa Petro 2, 1 Peter 2:2, 1 Peter 2:2. Neno la Mungu linafananishwa na maziwa. 1 Peter 2:2. Biblia inasemaje? Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Watoto wachanga wa kimwili wanapewa maziwa. Huwezi kuzaa mtoto na siku 7 unamwacha bila kumnywesha maziwa. Wamama wanajua haya. Hatimaye vivyo ndivyo ilivyo hata katika kuzaliwa kwa kiroho. Usikae wiki mzima haujapata lishe ya neno la Mungu. Unatakikana uwe umepata maziwa ya kiroho, na maziwa haya yatakusaidia. Kwa maana the milk it nourishes the young in Christ, inawakuza hawa ambao ni wachanga kwa kiroho. Nilikuzwa, nilipewa lishe, nilinyonyeshwa sana wakati nilikuwa mchanga, na nilikuwa natamani ya kukula neno, nina tamaa ya kukula neno. Hebu angalia Isaiah 55, Isaiah 55 and verse number 2. Isaiah 55:2. Biblia inasema nini hapo? Biblia inasema, kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho sio chakula, na mapato yenu kuwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilio chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Bwana asifiwe sana. Anauliza, hayo ni maswali ambayo ningependa hata wewe ukajiulize. Kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho sio chakula? Na ni mapato na mapato yenu kwa kitu Kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Anasema tukule ama tunywe maziwa ya neno la Mungu ambalo litafanya mwili wetu ya ndani, nafsi yetu iwe na unono, iwe na ubora, iwe na afya katika maisha yetu. Na mengine tutaweza kuangalia baadaye. Neno la Mungu tena linafananishwa na mbegu. The word is like a seed. Waraka wa kwanza wa Petro, yani Peter, 1 Peter 1:23. 1 Peter 1:23. The word is like a seed. The word is like a seed. Waraka wa Petro 1:23 inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Sisi tumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu ya ambayo inaweza kuharibika. Kuzaliwa mara ya pili, yani ni kuokoka. Na kile ambacho imefanya tuwe tumezaliwa ni kwa sababu ya mbegu, na hiyo mbegu ni ile ambayo sio wa kuharibika. Neno hili ni mbegu, linafananwa ama linafananishwa na mbegu. Kingine ambacho ningependa tuangalie ni Luka 8 mstari wa 11. Luka 8 hapo hapo kwa mbegu, neno la Mungu is a seed, is like a seed, ni kama mbegu. Luka 8:11 Biblia inasema, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Tunaweza kusoma pamoja. Hebu tusome 3 go. Na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Hii alikuwa anazungumzia juu ya nani, wasomaji wa Biblia? Alikuwa anazungumzia wapi? Nini? Mpanzi, mtu aliyeenda kupanda na akatupa mbegu zingine wapi, zingine wapi, mnaelewa? Na ndio sasa analeta tafsiri yake ya kwamba mbegu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni mbegu. Nasikiza mpendwa, mbegu kwingine inasema mbegu lazima ife. Mbegu ikipandwa inaenda chini ya ardhi, inaenda chini, alafu inaanza kukua na mizizi. Vile ulipanda, ile sehemu ambayo ulipanda itaanza kuchipuka ikishika mizizi chini, ili ile mbegu ambayo ulipanda pale sasa itaanza kutoka, ina give way. Kuna ile sehemu yake ya ndani ambayo imeenda ardhini, inaenda ardhini, ikianza kumea ndio ianze kujitokelezea. Wengine wanazaliwa na hapo hapo wanaanza kujitokelezea. Hataenda sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana mzizi ndani ya ardhi. Huyo ni mtu ambaye atafagiliwa haraka sana na upepo. Ataanza kushika mambo ya watu, kwa maana hauna shina nzuri hapa chini. Inaenda inaanza kuoza, ile ngozi yake inaoza, na mbegu ikienda chini, alafu nitaanza kujichomoza.
Wengine hawataki kwenda chini, wengine hawataki msingi halisi, hawataki kunyenyekesha ili wasome neno, wapate mzizi ya chini kabla hajaonekana na kuanza kutekeleza kazi ya Mungu impasavyo. Wengi wako hapa juu juu, wanapelekwa na upepo, bendera fuata upepo. Watu wakienda hivi ameenda hivi, watu wakienda hivi ameenda, bendera fuata upepo. Hauna sehemu. Mtu kama huyo ni kigeugeu, hana mzizi na wala hata kupeleka popote. Ni vyema tuelewe neno la Mungu ni mbegu. Ninapendezwa sana na Yakobo, James 1:18. Hapo tu katika mbegu bado, maana ni sehemu kubwa sana. Mbegu ni ndogo, lakini lazima iende chini kwanza ndio ianze kujichomoza. Yakobo mlango wa kwanza, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 18 inasemaje? Inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la nini? La kweli. Sio maneno ya upotovu, ya kisingizio, ya uchongezi, maneno ambayo sio ya kweli. Na ndio watu wamefungua masikio yao kwanza sana masengenyo. Maneno hayo haitakusaidia. Na ndugu dada, mimi nasema hivi, ukiwa unazungumza juu ya mtu na yuko, una upendeleo. Kwa maana kama kweli hausemi uongo, ungetaka huyo mtu pia afanye nini? Awe pale. Lakini ukisema maneno ya watu na hao watu hawako, watakujibu namna gani? Na watu wengi kwa sababu hawana lishe ya neno la kweli, wanaleta maneno ya watu yasiyo ya kweli, wanayajaza masikioni na mioyoni mwao, lakini neno la kweli alimo ndani yao. Yule mama aliyepatikana katika usherati, walitaka kumbeba, walimbeba wakamleta mbele ya Yesu. Huyu tumempata akiwa anazini usherati. Sema okay. Yesu akawaambia neno, yule hajawahi kuzini atupe jiwe la kwanza. Na Biblia inasema aka squat chini, akaanza kuandika. Sijui alikuwa anaandika dhambi zao, sijui alikuwa anaandika nini. Na walipoona hivyo, kirunduko, kama hiyo ni Kiswahili, ya mawe ambao walikuwa wanataka kumpiga nayo huyu mama, ilibaki pale, haikumwangukia mama. Kwa sababu gani? Hawakuwa wanasema ukweli. Huyu mama alifanyaje usherati peke yake? Yuko wapi mume? Wanaacha mume, wanaleta mama, haki ambayo siyo ya kweli. Na hivyo ndivyo tumejitumbukiza katika anasa ambayo inadhoofisha nguvu zetu za kiroho. Kwa maana tunaanza kuzungumza mambo ya watu, na huyo mtu mnamhukumu hayuko hapo.
Yesu akawaambia, yule hajawahi kutenda dhambi, basi hebu anza kurusha mawe ya kwanza. Hawakuwa na haki, kwa maana walileta huyu mama peke yake na hawakuleta mwanaume. Kama hujui neno la kweli, ndugu dada, utajifanya unajua na unawaambia watu maneno ya upotovu na hayataenda bure. Maneno hayo ya upotovu hayataenda bure. Yana kwanza yanakudhoofisha, ya pili inadhoofisha watu wengine, na damu yao inahesabika kwako. Neno la Mungu linafananishwa na mbegu. Mbegu, it germinates and produces good production. Zaburi 126 mstari wa 6 inasemaje? Neno hili tunaijua, Psalm 126 and verse number 6. Zaburi 126 na mstari wa 6. Biblia inasemaje? Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, katika hakika atarudi kwa kilele za furaha, aichukuapo miganda yake. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, akichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake, akichukuako sasa vile vifurushi. Bwana asifiwe. Saa zile unaenda unaenda ukilia, si ati ni nzuri, ni ngumu, ni kazi. Pengine umefunga, umetafuta uso wa Bwana, pengine hata hukuwa na pesa ya kutosha, pengine umetembea ili uweze kufika mahali ndio upande gari. Kuna uchungu imekupata. Na wakati the late Kimaru alinialika Nyeri kwa convention, ilikuwa ni convention sio kidogo. Mimi kabla kwenda katika hizi ma convention, maana Bishop Mwatha alisema mwezi wa 8 sio mwezi wa wewe kwenda nyumbani. Mwezi wa 8 ni mwezi wa ma conventions, na nyinyi Mungu amewaweka hapa, msiwe mnakataa. Kwa hivyo tulikuwa tunaenda conventions kama nini, unalikwa hapa, unaenda pale, unaenda pale, unaenda pale, mwezi wa 8. Sasa mimi nikaingia kwa mafungo asubuhi siku hiyo saa 4 nilikuwa natakana nimefika Nyeri, na kulikuwa na baridi, na mimi nikafika huko nikidhania ya kwamba angalau nikihubiri safari ya kwanza, ya pili nitapata kopo la chai. Sasa saa zile hajanipatia chombo cha kupaza sauti nianze kuhubiri, anasema leo kuna mafungo hapa. Nikasema Bwana tanitaidia, tanisaidia. Kwa maana nilikuwa na mafungo ya siku 3, ninaendesha gari tena mpaka Nyeri. Nilikwisha. Na kufika hapo nadhani nikishahubiri angalau kopo la chai hakuna. The whole day. Siku yake ya kesho, na siku hiyo nilihubiri mara 3. Kwa maana I was the main speaker. Sijui na saa hizo watu wana furaha na mashuka zinaenda juu, mashuka siku hizi sijui kama watu wanatupa mashuka juu.
Nguvu za Mungu ilikuja chini, mapepo tuling'ang'ana nazo na tukazitoa mara tatu. Convention kubwa ni kama nini? Mimi nilipoenda hata kuoga singeweza kuoga, nikaingia kwa kitanda nikalala. Ni saa 11 baridi ambayo nilipata ya ngoja nikwambie. Hiyo baridi ilikuwa inaitwa ngoja nikwambie. Unapoenda kupanda, wengine wanadhani ni jambo rahisi, ni kulia. Umekaa mbele za Bwana ni uchungu, lakini ngoja siku ya mavuno. Taji ya watu haitakuwa inatoshana. Never. Taji ya watu haitatoshana. Kuna wale ambao watakuwa taji yao inameremeta. Kuna wale wengine wataingia mbinguni kionyusi, karibu sana abaki nje, lakini kionyusi yani akapona chupu chupu. Ninasema hivi wapendwa, wacha tukome hapo, saa zetu ndizo hizo. Leo tumefika mahali pale ambapo inasema tulikuwa tunaangalia neno la Mungu linafananishwa na nini katika Biblia. Usije ukapotea, ujue linafananishwa. Tumeanza na moto. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni nyundo. Nani anaweza kunisaidia wale walikuwa hapa kama walali? Neno la Mungu ni nini tena? Ya tatu ilikuwa ni nini? Ni taa. Neno la Mungu ni nini tena? Kioo. Neno la Mungu ni nini tena? Masiwa. Neno la Mungu ni nini? Ni mbegu. Ndugu, dada, chukua neno hili. Kumbuka pale tulianzia, Yohana akiwa Patmo, malaika mkuu ambao tulisema mahali ambapo anaitwa malaika mkuu, huyo ni nani? Yesu. Alikanyaga bahari, mguu wa kulia na mguu wa kushoto akakanyaga ardhi. Shida zote iko chini ya mamlaka yake. Baraka zote ziko chini ya mamlaka yake. Sikia, alisema, aliambiwa kula. Yohana aliambiwa kula, eat. Akikula ilikuwa ni tamu hapa, lakini iliposonga hapa kwa tumbo ikawa nini? Ikawa chachu. Soa. Sawa. Sawa sawa, chachu kama imechachika. Neno la Mungu sio tu upande moja upande moja. Kuna shida na kuna baraka. Lakini tutakapofika kule hakutakuwa na nini? Na madhina tena. Madhina yatabaki wapi? Hapa. Kwa wale ambao wajui madhina hizo, uliza wengine ambao wanajua hiyo Kinglish. Hiyo Kinglish wanajua madhina. Madhina ni nini? Shida zitabaki wapi? Lakini kule itakuwa sio kidogo. Mungu wetu awabariki.
Tumpigie Bishop makofi tena. Asante. Tumeshukuru sana Bishop kwa sababu ya hilo neno na tumebarikiwa. Tutaweza kuingia katika hali ya matoleo, tutaweza kumtolea Bwana sadaka na zaka. Iwapo umemletea Bwana zaka yako, pia tunaweza kukuombea. Utainua tu mkono wako just to indicate ya kwamba umeleta zaka. We are going to pray for you. Lakini wengine tujiandae tu kutoa sadaka. Tumebarikiwa kabisa na hilo neno. Wale ambao labda hukukua last week, unaweza kwenda usikize ile ingine ambayo walifanya hapa on Wednesday. Wengine tulikuwa kule Tukimalizia revival. So you can listen to kwa nini kwa mtandao wetu wa Facebook iko pale, na Mungu atakubariki. Asante. Wacha tuweze kutoa sadaka zetu. Unaweza kuishika tu na mkono wako. Tolea Bwana sadaka. Asante. Wacha tuweze kushukuru kwa sababu ya sadaka. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya sadaka hii. Bwana, tunaomba ukaweze kuipokea tunapokutolea. Wacha ifike mbele zako Bwana kama manukato inayokupendeza. Tunaomba Bwana ukaweze kutubariki tunapotoa. Bwana, usituache wazi, bali Bwana ukaweze kutukumbuka. Katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Tusimame kwa miguu yetu, tunaweza kuleta sadaka zetu hapa mbele. Asante. Thank you so much.